Atendaye mema.
Hakuna atendaye mema. Kwamba kuna mtu mmoja amepotoka hapo kanisani, kwamba Mungu anahesabu wote wamepotoka, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kumfuata akamwambia mpendwa, sasa wewe angalia njia zako unazozipita, rudi kwa Bwana, maana Bwana anakuhitaji. Kuna mtu hapa ashampata mpendwa akamwambia, wewe kwa nini unakata tamaa uendi kanisani? Yupo hapa. Kwanza ukiona mtu ameondoka ndio unasema, "Hey, kweli nakwambia, yani yule alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi." Yaani wewe unaonekana ni mnafiki ndani ya kanisa. Tunaona mtu mmoja anaweza kusimamisha kanisa, lakini mtu mmoja anaweza kuliangusha kanisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Najua sitopata amina nyingi hapa. Kuna wengine wanasema, mtumishi hapa anapiga vidongo vya maana. Acha niwapange vidongo ili uweze kupona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Endelea hapo mwanangu.
Je, wafanyao maovu hawajui?
Je, wafanyao maovu hawajui?
Wala watu wangu kama walavyo mkate hawakumwita Mungu?
Ndiyo.
Hapo waliingiwa na hofu pasipokuwapo hofu.
Basi mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo tunaona kwamba mtu mmoja ambaye anatafutwa ni yupi? Ambaye ni wewe sasa, ambaye Mungu anahitaji wewe usimame. Mungu anahitaji wewe upiganiwe. Mungu anahitaji wewe usimame. Lakini sasa ukikaa ukirudi nyuma, ukiwa unasikiza maneno ya watu, ukiwa unakata tamaa, ukiwa mtu ambaye unasikiza tu, watu wamenisema hivi, mtu aseme shosti, unasema umesemwa. Nikisema hivi nipite hivi unaona umesemwa. Nikisema hivi nimesemwa. Mtu akifanya hata nimeponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anaelewa vizuri?
Amina.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
Amen.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
Amina.
Nataka nizungumze kanisa.
Amen.
Kanisa ni wewe. Angalia watu walipoponywa, walienda kutangaza habari za Yesu. Angalia makutano walikuwa wangapi? 5,000. Wa mtu mmoja walipatikana watu 5,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja aliyeponywa alipoenda hekaluni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Alienda fanyaje? Kushuhudia matendo makuu. Kuna wangapi humu wanashuhudia? Mtumishi wa Mungu Apostle anafanya kazi kubwa. Ni wangapi mnaoshuhudia? Nyinyi ndio mmekuwa wanafiki kuliangusha kanisa. Baba, watu wanahangaika kupambana. Anaomba, anakonda, alikuwa na kitambi sasa hivi akimeisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anawafuata majumbani, jamani, wapendwa, basi njoeni kanisani, njoe basi muombe basi. Basi hata nani. Angalia Mungu alikuwa mwingi. Leo aliona ni muda wa ibada, akataka kuwapigia simu. Mungu akaizima simu yake kwa muda. Yaani maana ameifungia. Sasa angalia Mungu atakuwa muujiza. Kimaliza ibada inafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama mko wachache, sema piga kelele, sema kama watu wengi walikuwa 5,000. Haleluya.
Amen.
Jesus. Jesus. Asante Mungu wangu. Hebu fungua Luka 9:23. Tunataka tujifunze kitu kimoja. Haleluya. Tunataka tujifunze. Leo nina neno kubwa kwenu. Nataka mjifunze. Na wewe unanifuatilia, nataka ujifunze. Haleluya. Kwa sababu kuna kusudi la mtu mmoja kupona.
Amen.
Kuna mtu mmoja anayetafutwa, ni wewe mwenye akili. Ni wewe mpendwa uliokaa hapo mwenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu anaelewa hapo?
Amen.
Na wewe kwa nje huko unanisikia, ambao unataka kwenda kanisani, kazi yako kuu midomo midomo tu, bla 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 bla. Mungu anakutafuta wewe upate kuponya. Mungu anakutafuta wewe upate kuponya.
Amen.
Umekaa tu kwa sababu mimi mtu wa kanisa fulani tu, mimi mtu wa dhehebu fulani. Hiyo dhehebu itakupeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu hakuja na habari ya dhehebu wala habari ya dini, alikuja kwa ajili ya mtu mmoja tu. Ndio maana ukisoma katika ile Mathayo 11 mstari wa 20 na ngapi? 28, anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Kuna mahali kasema pale Mpentekoste, kuna mahali kasema mtu fulani, kuna sehemu mahali kasema mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasema wote msumbukao na kulemewa na mizigo. Wewe kila siku unaenda kanisani kwako, unaomba na unacheza na bado una kansa, unaomba unacheza bado una pressure. Ya nini kukaa kwenye makanisa haya yasiyokuwa na uponyaji? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nenda mahali ambapo muujiza upo. Mungu akiitwa anashuka kuhudumia.
Kuna mtu anasema sasa, wewe mtumishi, mbona anaongea vitu ambavyo simuelewi? Ukisoma katika Yeremia 33:3 anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na ni magumu. Sasa wewe unaenda kanisani kila siku unamuita Bwana akuitikie. Jiangalie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna mahali unakosea.
Amen.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
Amina.
Kuna mahali anakosea.
Amina.
Kuna mahali matendo yenu, Biblia inasema maovu, matendo yenu maovu. Hebu soma hapo tu nani kidogo. Luka 9 mstari wa 23. Jesus.
Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 23, nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Yes. Soma.
Akawaambia wote.